Au kabla naomba tumkabidhi kwanza hati. Hati hii imeandikwa, this is to certify that Alice Pascal Haule is a legal personal representative of Justus A.
Huwa hatupendi sana mambo madogo madogo, atoke wakati mwanya.
Rugaibula, deceased, of P.O. Box hiyo Dar es Salaam. This is entitled to the right of occupants in and over the land described herein for a term of 99 years from the day of July 1997, according to the true intent and the meaning of the Land Act, and subject to the provisions thereof, and to any regulations made thereunder, and to any enactment in substitution thereof, amendment thereof, and to special conditions. Kiwanja kipo Kinondoni, location Msasani Beach, plot number 819, area square meter lina ukubwa wa square meter 1300. Plan number imeelezwa, kila kitu kimeelezwa na Bi Alice amesaini hapa kwenye hati hii. Na kabidhi Bi Alice. Hongera sana. Hongera sana. Asante sana.
Kamera inazima. Kamera yangu.
Kwa majina naitwa Alice Pascal Haule, ni mke wa marehemu Justice M.
Ashikie mic.
Rugaibula.
Ewa.
Kwa majina naitwa Alice Pascal Haule, ni mke wa marehemu Justice M. Rugaibula, lakini pia ni msimamizi wa mirathi ya marehemu Justice Rugaibula ambaye ameacha watoto wanne. Na kutokana na alivyoongea mkuu wa mkoa na viongozi wote wa serikali, ili jambo sihitaji kulieleza tena kwa sababu limezungumzwa. Nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuitikia sisi Watanzania na kusikia vilio vyetu, lakini pia nipende kumshukuru mkuu wa mkoa kwa kuweza kufika mapema sana pale nyumbani na kutusikiliza. Namshukuru pia mkuu wa wilaya pamoja na vyombo vyote vya dola ambao walisikia swala letu na wakatia nguvu kubwa sana kulifuatilia kwa kina. Nawashukuru pia majirani, wananchi pamoja na vyombo vya habari kwa kile ambacho mlikifanya kwa siku hiyo ya tukio, kikasaidia zaidi viongozi wetu waweze kupata picha ya nini kinaendelea. Lakini pia nipende kusema kitu kimoja. Nimemsikia mkuu wa mkoa akiongelea kwamba mama yetu Mama Samia atakuwepo hapa Dar es Salaam. Nipende kuambia wamama wenzangu, wanawake wenzangu, na sio wanawake tu, hata wanaume ambao wanapitia migogoro mbalimbali ya kifamilia au jambo lolote ambalo linaleta utata, anapokuwepo rais hakuna kinachoharibika. Wajitokeze kwa wingi ili kuweza kusikiliza sera za mama rais anachoenda kuongea, lakini pia kupeleka mahitaji yao mbalimbali, kwa sababu tusipoongea hatuwezi kusikika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwapelekea viongozi wetu yale mambo yanayotusibu. Labda mimi nisingekuwa nimepaza sauti, wasingeweza kujua ni nini kinaendelea chini ya kapeti. Kwa hiyo napenda kuishukuru sana serikali na vyombo vyote vya dola na kamati ambayo ilikaa usiku na mchana kuendelea kufanya uchunguzi kujua kipi ni kipi. Baada ya hayo, nimeambatana na wanafamilia, watoto wengine wako shuleni, lakini niko na mtoto wetu mkubwa ambaye ndio nilikuwa naye siku ya tukio. Niko na shemeji yangu mdogo wa marehemu mume wangu pamoja na dada yake mkubwa. Asante.
Na wewe una watoto wangapi na mzee Gustos?
Mimi na watoto wawili, lakini wapo pia watoto wengine wawili.
Na hao watoto wawili mmewaweka kwenye mirathi?
Ndiyo,
Kwa hiyo jumla watoto wanne.
wanne.
Na wewe unakuwa ni msimamizi wa mirathi.
Ndiyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo tusisitize kwamba kwa nyinyi mlioko, pendaneni. Pendaneni, mmeachwa na baba, pendaneni. Ni matokeo ya baba na hizi ni mali zinapita, mngeweza kuikosa, lakini leo mmeipata, muitunze na nyinyi msiingie kwenye tamaa na kuanza kuona kwa sababu imerudi labda kwa jina la mama, sasa wengine hawastahili au kwa wengine hawastahili. Ndugu, msifanye hivyo. Aliyowarejeshea hati hiyo ni Mungu wa mbinguni ambaye ndiye mnapaswa kumshukuru nyakati zote. Lakini aliyorejeleshea pia hati hiyo ni Mheshimiwa Rais ambaye sisi ni matokeo yake. Mnapaswa kumshukuru na kumwombea heri ili yale yote anayoyawaza katika moyo wake yaweze kufanikiwa na yaweze kufikika. Na mwisho mshukuru pia vyombo vya dola, kwa sababu wangekuwa wala rushwa wangeungana na hao na mwisho wa siku kila kitu kingeshindikana. Na RPC huko hapa, nadhani RPC yuko hapa. RPC yuko hapa? Alikuwa ametoka, basi haina shida, haina shida. RPC atawajibika na masuala yote yanayohusiana na vitisho vya aina yoyote kwenye familia ya mama huyu. Na sisi tunakuthibitishia, mtu yoyote ukimwona anainua mdomo wake kukufanyia vitisho vya aina yoyote, tupigie simu hata kama ni saa 8 za usiku, mtu huyo tutadili naye. Kwa hiyo RPC nilikuwa nakupa kazi hapa ya kuhakikisha kwamba mama huyu hapokei vitisho kutoka upande wowote, na anakuwa anatimiza wajibu wake katika taifa kwa uhuru na kwa haki, kwa uwazi, bila kutishwa na mtu wa aina yoyote. Nafahamu kundi jingine inawezekana likawa halijaridhika na maamuzi haya, lakini kama lipita njia za mkato, vyombo vya dola na serikali kwa ujumla huwa vinasimamia ili kuweza kunyosha. Labda kama una jambo lolote RPC.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimepokea maelekezo na tangu siku ile ya kwanza nilimhakikishia ulinzi na tutaendelea kuhakikisha kwamba hapokei hivyo vitisho. Lakini na kamati hii iliyofanya kazi hii ambayo jeshi la polisi pia tulikuwa na vijana ambao walikuwa ni sehemu ya hiki kilichopatikana leo, na kuahidi na mbele ya waandishi wa habari, lakini na wanauma wa Kinondoni kwamba ulinzi wa huyu mama uko salama kuanzia sasa hivi, na kwa mtu yeyote atakayejaribu kumtisha kwa namna yoyote, basi mimi niko tayari kupokea taarifa hizo na kuzifanyia kazi. Asante mkuu.
Kwa hiyo Bi Alice, kwa sasa hivi unafanya biashara. Unafanya biashara, tangaza biashara yako, biashara gani unafanya? Au biashara ni siri? Biashara ni siri eh? Sawa, najua nimemwona mama huyu akiwa anahangaika kwa muda mrefu na wamempa hasara pia kwenye ile nyumba. Na mimi na wenzangu tumetafakari, tukasema kwa heshima ile ile ambayo Mheshimiwa Rais wetu ametupa kuongoza watu katika mkoa wetu, tumheshimu Mungu wa mbinguni, kuheshimu wanyonge wa taifa letu, tumchangie mama huyu milioni 10 ili zikamsaidie kwa ajili ya kuendesha biashara zake. Na hatumchangii sio kwa umaarufu wa Chalamila au kwa umaarufu wa nani. Haya mambo yote sifa na utukufu ni kwa Mungu. Lakini jambo la pili, haya yote ni kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi leo naweza nikaonekana wa maana sana, lakini siwezi kuyafanya haya kama sikupata heshima hii ya kutawala mikoa hii na kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sio kanishukuru sana mimi mkuu wa mkoa, mimi si kitu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angeweka watu wa hovyo katika hii mikoa na sisi tungeungana na watu wa hovyo tukakudhulumu wewe. Kwa hiki nianze ni ishara kwamba na sisi pia tunamtegemea Mungu ila tuongoze kuyafanya yaliyo mema. Haya, nakukabidhi milioni hizo. Asante sana. Mungu akubariki. Haya, kazi njema, katutunze vizuri, kailee familia na Mungu atakupa njia. Asante sana. Haya, muombee heri Mheshimiwa Rais. Asante. Haya jamani, nawashukuru sana. Kama mtakuwa na mambo machache, nadhani yote yametafsiriwa vizuri sana. Si ndio jamani?
Naam? Aonyeshe hati. Shika hiyo. Nafikiri Kyando atawaambia hii hati huwa haitakiwi kuwa laminated. Haya, onyesha. Onyesha.